Taarifa nyingine, hali ya huzuni imetanda katika kijiji cha Ehasolo, eneo bunge la Bumula, kaunti ya Bungoma, baada ya mwanamke mmoja ambaye ni mama wa watoto wanne kukamatwa kwa tuhuma za kumuua mumewe kwa kumkata shingo na kunyofoa sehemu zake za siri na kutoa ulimi wake. Wanafamilia wa marehemu Emmanuel Sikiku wanasema kuwa familia hiyo imekuwa na mgogoro kwa muda mrefu. Mwaka jana mwanamke huyo inasemekana alijaribu kumuua kwa kuweka sumu kwenye chakula. Familia hiyo imeiomba serikali kufanya uchunguzi wa kina ili kubaini waliohusika katika mauaji hayo, huku mwili wa marehemu ukisubiri kuhifadhiwa katika chumba cha wafu cha Bungoma.
Amekuwa na mgogoro last year, alimwekea sumu kwa chakula, tukafanya hiyo kesi, akasema hatairudia. Sasa ni mgogoro ambao umefutana kitu kama miaka 2.
Hilo ni jambo ambalo tunashutumu na tunaomba serikali iweze kuchunguza. Himizo tu kwangu ni kwamba tukue waangalifu sana katika familia zetu, especially wazee wenzangu, ndugu zangu ambao tumeoa. Kama kuna mzozano wowote, tuweze kutoka kwa haraka, tupate ushauri wa wazee na hata kanisa, ili tuweze kusuluhisha isifike mahala hapo.
Naam, na tukielekea kule kaunti ya Nakuru.